E bana, Baba Levo bado sasa hivi kwa hivi sasa basi anazidi kupinga kile ambacho amefanyiwa Nuh Mziwanda. Katika moja kati ya siku ya leo basi ameamua kuandika katika page yake ya Instagram kwamba yawezekana kwamba ni mabaya ambayo amefanyiwa Nuh mpaka na yeye pia ameamua sasa hivi kumtetea. Amesema kwamba mdogo wangu Nuh, acha kumlilia Bonge, ana roho mbaya na ya kwa nini hata mimi alitaka niendelee kumlamba makalio yake. Achana naye, Mungu atakujalia utapata tu. Watoto ni baraka, usiwashuti video za kulialia. Kwa kifupi, Baba Levo anajaribu kumpa pia somo kwenye waraka huu aliojaribu kuandikia katika ukurasa wake wa Instagram na akiwa amemtagi kabisa kwamba Nuh Mziwanda. Moja kati ya watu ambao walikuwa katika kipindi cha nyuma katika haso za hapa na pale pamoja, basi alikuwa Baba Levo, Shilole, Nuh Mziwanda, ambaye Nuh Mziwanda alikuwa kama baba, Shilole akawepo kama mama, lakini pia Baba Levo kama kawaida yake ni chawa, kwa sababu kwenye namna ya kujitafuta lazima upige kelele ili basi upate riziki, na unapopata riziki basi ndipo hapo basi watu pia wanajipatia na wenyewe riziki, kwa sababu hata Baba Levo staili yake ya kuongea ongea, kuimba, yote haya yalisababishwa na kwamba upigaji wake wa kelele ndio umemsaidia mpaka siku ya leo tunaona kwamba anafumua majumba, anafumua viwanja, anapata endorsement, lakini bado ni mfanyakazi wa WCB, yani yupo karibu na Diamond Platnumz bampa kwa bampa. Lakini pia endorsement ambazo anazipata leo hii Baba Levo ni endorsement kubwa, makampuni ndio usiseme, makampuni hayo pia yanamwamini kulingana na kwamba aliamua kuiaminisha kwamba kupitia staili yake kukaa na Diamond Platnumz, kwa sababu mpaka kwa hivi leo unavyoongelea swala hili la kwake Shilole, basi ni moja kati ya swala ambalo ni likubwa sana mpaka Baba Levo analiingilia kati na namna anavyoingilia kati katika njia ambayo ni nzuri, lakini pia ni njia ambayo ya kumtia moyo mwanaume mwenzake. Inawezekana Shilole kuna kitu ambacho amekosana na Baba Levo, na Baba Levo ameamua kuwa upande wa Nuh Mziwanda katika kipindi hichi, kwamba wawezekana kwa hivi sasa wana ugomvi kidogo, wamekoruzana, ila sio muda mrefu watarudiana, kwa sababu ni watu ambao wanajuana tokea zamani, wameshirikiana kuanzia zamani. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.